Ndugu mtangazaji, na kushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Miss Jenny Kishai, siku ya leo ni muhimu sana kwangu. Labda niende moja kwa moja kwenye swali lako kwamba nina ujumbe gani siku ya leo. Ujumbe nilionao mkubwa unaobeba tukio zima la siku ya leo, siku yangu ya kuzaliwa ambao ni tarehe 3 ya mwezi Agosti. Ujumbe mkubwa ni kwamba hatupo duniani wala hatukuzaliwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kuna watu ambao wanaishi duniani kana kwamba Mungu amewaleta kwa ajili yao. Mtu yoyote unayemuona duniani hayuko duniani kwa ajili yake. Kwa nini? Tunajifunza sisi wa Kristo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukisoma hata kitabu kile cha Isaya sura ya 6, maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sura ya 9 na mstari wa 6. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo mtoto yule Yesu hakuzaliwa kwa ajili yake, alizaliwa kwa ajili yetu. Vile vile sisi kama wafuasi wake hatukuzaliwa kwa ajili yetu, tumezaliwa kwa ajili ya wengine. Kwa utaona katika siku ya leo, ndio maana mambo yote haya ambayo tutakuja kuelezea baadaye yana reflect hiki ambacho nakizungumza ya kwamba leo ujumbe mkubwa ni kwamba mimi nimezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Leo nimeamua kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa au kuadhimisha siku yangu ya kuzaliwa kwa kwenda kumwangalia na kumtembelea na kufanya chochote mchezaji wa timu ya polisi ya Tanzania ndugu Gerald Mathias ambaye alipata ajali kwa njia ya basi, ambapo watu wengi wana michezo, wadau wa michezo wanajua. Nimeamua kwenda kwa sababu zifuatazo. Zinaweza kuwa nyingi lakini nitataja chache. Sababu ya kwanza, nimekuwa nikiona kwenye vyombo vya habari hasa kupitia Mpenja TV akihojiwa. Na miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akiyaomba anapohojiwa, anaomba wadau na wanamichezo na Watanzania kwa ujumla wamsaidie katika hali ngumu ambayo anaipitia, ambapo amefika mahali ambapo kulingana na ugonjwa wake umekuwa muda mrefu. Ukiangalia majeraha yale hana support nzuri ya kiuchumi ambayo inaweza kumsaidia kukidhi mahitaji yake aidha ya majeraha na maumivu, lakini pia ya nyumbani, kwa sababu walikuwa wakimtegemea yeye. Kwa hiyo sababu hii ya kwamba nimekuwa nikiona sehemu mbalimbali ilinivuta. Lakini sababu ya pili ni kwamba nimekaa naye binafsi, kwa sababu nimewahi kumtafuta binafsi na kumleta kanisani. Kwa hiyo nimemleta kanisani akashiriki ibada, na baada ya hapo nikakutana naye ofisini kwangu, nikamwombea, nikashauriana na mambo mengi. Kwa hiyo sababu, kutokana na yale aliyonieleza, sikumwahidi, lakini tangu siku ile nilisikia moyoni mwangu kwamba miongoni mwa watu nitakaogusa katika siku yangu ya kuzaliwa atakuwa ni Gerald Mathias. Kwa hiyo kwa sababu hizo ndo zimenifanya leo nisherekee pamoja na Gerald Mathias pamoja na familia yake. Siri ya utabiri, sasa na swali lako, jibu lake linapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wa 22. Maandiko yanasema akitokea nabii akatoa unabii na huo unabii usitokee, hakutumwa na Mungu. Na andiko hilo hilo la Kumbukumbu la Torati 18:22 inaeleza kwamba ikiwa lile alilolitabiri litatokea, basi ametumwa na Mungu. Kwa hiyo siri ni kutumwa na Mungu, au siri ni kuelezwa au kumsikiliza Mungu anasema nini. Hiyo ndio siri ya kutabiri kitu na kikatokea. Labda niende mbali zaidi, nijibu mambo mengine ambayo huenda yakawa ni maswali pia katika hili hili swali la msingi, yakawa ni maswali ya Watanzania. Inaweza kuwa ni kwamba kwa nini mambo ya mipira? Mungu anahusika nini na mambo ya mipira? Je, Mungu anajihusisha na mambo ya mipira? Ngoja nikwambie, Mungu sio mshabiki wa mpira. Mungu sio mshabiki wa mpira, ila Mungu anakubali michezo. Naomba nirudie statement yangu. Mungu sio mshabiki wa mpira kabisa, sio mshabiki wa mpira, lakini Mungu ni mwanamichezo na anakubali michezo. Watu wengi watashangaa, Mungu anakubali michezo? Yes. Kwa nini? Katika maandiko yanatoa maelezo tofauti tofauti kuhusu michezo. Kwanza inazungumzia juu ya mazoezi. Katika kitabu kile cha Timotheo, maandiko yanasema ya kwamba mazoezi yafaa kidogo kwa ajili ya afya, lakini utauwa na uchaji Mungu wafaa kwa ajili ya mambo ya kiroho au kwa ajili ya mambo ya uzima. Sasa unapokuwa unafanya mazoezi, hata kama Biblia imesema kidogo, lakini sana mambo ya utauwa, basi Biblia imesharuhusu mazoezi. Lakini haishii hapo. Ukienda kitabu kile cha Wakorinto, maandiko yanaelezea juu ya mashindano, mashindano ya ngumi, maandiko yanasema juu ya mashindano ya kukimbia, yani athletics. Haya mambo Biblia isingeyatolea mfano, inafananisha na mtu anayefanya mambo ya kiroho, anavyokimbizana na mambo ya kiroho, yanamfananisha na mtu anafanya boxing, lakini pia inamfananisha na mtu anayekimbia. Biblia inamaliza kusema mtu anayekimbia, anayefanya michezo, huwa afanye michezo ili akosee, huwa anafanya ili apokee taji, ili apokee crown, ili apokee trophy.
Kwa hiyo kama michezo ni mibaya, Mungu asingetolea mfano. Leo Mungu hawezi kutolea mfano wa pombe. Hawezi kutolea mfano kwa watu wake kwa ajili kwa pombe. Mungu hawezi kutolea mfano wa watu wake kwenye zinaa. Mungu hawezi kutolea mfano wa watu wake kwenye bangi. Kwa hiyo kama Mungu analitolea jambo mfano na anasema tuige, tuwe kama watu wa michezo, automatically anajua michezo. So niseme, tunapotabiri tusingetabiri kitu ambacho Mungu hazungumzi ndani mwake. Ila kumbuka, Mungu ana timu. Kwa nini? Maandiko yanasema katika Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani la kunishinda? Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu wa wote, Mungu anakuwaje wa Mtibwa? Mungu anakuwaje wa Simba? Mungu anakuwaje wa Yanga? Mungu anakuwaje wa Azam? Kwa hiyo Mungu ni wa wote, hana timu yoyote ambayo anaishabikia. Lakini kwa nini sasa Mungu anazungumza? Mungu anazungumza ili wanadamu wajue kama anaweza kuyaona matokeo ya mpira, kujua kinachokuja. Mungu anajua maisha yako yajayo. Mungu anajua ulikotoka, Mungu anajua uliko. Unatakiwa kuogopa na kujua kama Mungu anaona mambo haya, anaona mambo yangu ya rohoni, na anatakiwa kujipanga vizuri na kuwa naye. Asante. Asante sana mtangazaji kwa hilo swali. Nikwambie ni kwamba mwanzoni niliwahi kufanya makosa. Kwenye madarasa ya kinabii kuna kitu tunakiita makosa ya kinabii. Na ndio maana katika huduma tano, yani mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, katika zile huduma kuu tano, huduma ambayo tunaiangalia tangu Agano la Kale ilikuwa na chuo au madarasa ni huduma ya kinabii, kwa sababu inahitaji mafunzo mengi sana. Ndio maana utakuta kwenye Biblia wanasema chuo cha manabii. Na wakati naanza kutoa matokeo ya michezo mbalimbali, niwahi kufanya makosa ambayo nakiri. Na miongoni mwa makosa niliyofanya nilikuwa natoa matokeo kabla ya mechi ambayo ilisababisha shida. Nao shida zinakuja kama ifuatazo. Namba moja, watu wanaokuamini, waumini au watu wengine wa jamii wanaokuamini, unapotoa matokeo kabla, unawafanya wengine wakate tamaa wasiende uwanjani. Tayari umekosesha serikali na vilabu mapato. Lakini wengine unapotoa matokeo prior, kama ambao ulikuwa kufanya katika mechi mbalimbali kwenye YouTube yangu, ukienda ukasearch Apostle Mtalemwa Bushiri utaona nimewahi kufanya hivyo na kusababisha shida nyingine ambapo kiroho haikai sawa. Biblia kwa imani yangu, lakini kila mtu ana imani yake. Kwa imani yangu ya Biblia haturuhusiwi kufanya bahati nasibu. Kwa hiyo ninasababisha watu wengine wakawa na bashiri na kufanya bahati nasibu, kitu ambacho sio sawa. Kwa swali lako kwamba katika ngao ya jamii tarehe 13 Agosti nani atashinda, ninaweza nikawa najibu. Najibu huwa siku hizi nalitoa kwa njia ya mafumbo. Huwa kwenye mtandao yangu hasa Instagram huwa naandika mafumbo ambao baadaye huwa nakuja kufafanua. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu wakati mwingine huongea kwa mafumbo. Lengo la mafumbo ni kwamba watu wasipate clear kile nilichokizungumza, lakini ninapofafanua kila mmoja huwa anakubali ya kwamba hicho alichokisema ili fumbo alilolisema kweli ndio matokeo, lakini hatutoi matokeo wazi. Japo nina neno katika tarehe hii 13, hili neno linaenda kwa marefari. Japo sikuulizwa, hujaniuliza swali hili ndugu mtangazaji, lakini kwa marefari watakaopewa hii mechi, hasa refari wakati, anatakiwa kuwa very careful, kwa sababu maombi tunayofanya na kitu tunachokiona sisi tunaombea amani kwa jumla. Tunaombea amani, tunaombea watu wote. Tungependa tuone nchi inakaa katika ustawi. Awe makini, asipende kufanya mambo kwa kubalance. Kuna matukio matatu yatajitokeza kwenye mechi ambao refari atakuwa anataka kufanya kama kubalance mchezo. Kubalance, usifanye hivyo refari utakayepewa dhamana, kwa sababu utakapotaka kubalance utakosea timu haki, itazua taharuki kubwa. Hilo ndo jambo ambalo nakuombea na ninaomba Mungu akusaidie katika hilo. Kuhusu matokeo na atashinda, nifuatie katika ukurasa wa Instagram kama Mungu atanipa neema ya kutabiri. Lakini pia kumbuka, sio kila mechi lazima nizungumze. Kwa nini? Maandiko yanasema unabii hautoki kama apendavyo mtu, bali unabii unakuja kwa mapenzi ya Mungu. So huwezi kuamka asubuhi unasema natabiri Simba na Yanga. Na ndio maana sio mechi zote za Simba na Yanga natabiri au mechi nyingine. Ni pale ambapo Mungu anakuwa anazungumza akiwa na lengo lake, sio lengo la kuwafurahisha watu. Kwa hiyo kama Mungu ataniruhusu, kurasa wangu wa Instagram huwa nautumia, wanaweka mafumbo ambao baadaye nikifafanua kwa mtu mwenye uelewa si mbishi, huwa anajua kweli haya ndio kwa matokeo. Lakini kutabiri kabla huwa sifanye hivyo. Lakini jambo lingine ambalo limeniletea hasara, iliniletea sana. Kumbuka na kutabiri mechi moja ya timu hizi kubwa, waumini wengi waliondoka, ambapo nilitabiri before, iliniletea shida sana. Kwa hiyo sitarudia makosa kama hayo. Asante. Ndugu mtangazaji, swali lako, kwa nini nimekuwa nikisitabiria timu mbili tu Simba na Yanga? Hapana. Nimekuwa sizitabiri Simba na Yanga pekee, ila ni kwa sababu Simba na Yanga zina wafuasi wengi, mashabiki wengi na wapenzi wengi, basi habari zake zinaenea zaidi. Lakini sijatabiri tu hivyo, hata nje ya nchi nimekuwa nikitabiri matokeo mengine tu ya ligi ya UEFA, ligi ya EPL, La Liga, nimekuwa nikitabiri huko. Lakini kwa sababu Simba na Yanga ndio Watanzania wengi wamejigawa pande hizo, basi ndio imekuwa wakidhani nimekuwa kitabiri hivyo. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu aliwahi kutoa mfano akasema hivi, pale palipo na mzoga ndipo tai wengi hukusanyika. Pale palipo na mzoga ndipo tai wengi hukusanyika. Kwa hiyo kama katika michezo ungesema mzoga huko Kariakoo kwa Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wanakusanyika kwenye habari hizo za Kariakoo Derby. Kwa hiyo hata hivyo, ili na Mungu naye apitishe ujumbe, mara nyingi lazima nikiri natabiria Simba na Yanga, lakini sio zenyewe tu kama swali linavyouliza kwamba natabiria Simba na Yanga tu. Hapana. Natabiria timu nyingi, ila mara nyingi lazima nikiri ni Simba na Yanga. Why? Kwa sababu ndipo mzoga uliko na tai wengi wanakusanyika pale. Sasa kama unataka kuwalenga wale tai, lazima ulenge pale penye mzoga. Asante. Mimi timu ninayoshabikia, naomba niweke wazi, ni timu ya taifa au timu zote za taifa zikiongozwa na timu ya soka ya Taifa Stars. Hiyo ndio timu kubwa ninayoshabikia. Lakini umeniuliza pia nina mchezaji gani ninayemshabikia, I mean how ninayemkubali katika uchezaji wake. Hebu nitumie neno kumkubali katika uchezaji wake. Kuna mchezaji chipukizi ambaye amechipukia, ambaye kwangu mimi nimekuwa nikimwona ni mzuri hata kabla ya matokeo ya karibuni ambayo yamempa jina zaidi. Huyu Abdul Suleiman Sopu, kwangu mimi ninaiona nyota yake kubwa. Kama atakuwa mnyenyekevu, ataendelea kuwa na discipline, kuwasikiliza makochi, na namshauri kama atapata ujumbe huu ajikite zaidi katika umri alionao, aende nje, akajaribu nje, aende. Maombi yangu yako na yeye kabisa, pamoja na wengine, kwa sababu nimeulizwa mtu mmoja, sina muda wa kutaja wengine. Asibweteke sana na kutaka sifa za hapa nchini. Huyo namkubali sana, nikiangalia nyota yake inang'aa sana mbeleni. Nadhani nitakuwa nimekujibu Miss Jenny Kishai. Asante. Ujumbe wangu ni huu. Naomba tutumie hii mechi vizuri kwa wadau wote wa michezo, kwa viongozi, kwa vyombo vinavyosimamia michezo, kwa mashabiki na wapenzi. Tutumie tarehe 13 kuhamasisha sensa. Kama kila mmoja akienda akiwa na bango lote tunazungumzia sensa. Sensa ni muhimu. Hata maandiko yanasema kipindi Yesu anazaliwa kulikuwa na sensa. Kwa hiyo sensa kwa nchi ya Tanzania ni muhimu. Inatupa kujua ni kitu gani ambacho, bajeti gani ikae kwa watu wangapi. Tunajua population, tunajua data, statistics zote za nchi. It's very important, ni muhimu sana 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 watu kuhesabiwa na kujulikana makazi na kujulikana idadi yao. Kwa hiyo tuhamasishe, tusiitumie tu kimichezo, tuitumie kwa maslahi ya nchi. Ujumbe wangu mimi kwa Watanzania ujumla, tuhamasishe sensa. Asante. Kwanza nitoe ujumbe wangu kwa wana michezo. Nianze na wana michezo. Wana michezo sio tu soka, wana michezo wa michezo mbalimbali. Ndugu zangu, kama unavyoona leo katika sherehe hii ya kuzaliwa kwangu, nimeamua kuazimisha kwa kumtembelea ndugu Gerald Mathias aliyepata tatizo la ajali. Mimi katika mambo ambayo nimeobserve sio kwake tu ila kwa wengine, nimegundua wanamichezo wengi wa Tanzania sio wajasiriamali. Kwa ujumbe wangu kwenu wanamichezo, ujumbe wangu ni kwamba jitahidi sana, jitahidi sana. Uwe na mkakati wa kuwa na ujasiriamali, uwe na kampuni yako ambayo inaweza kuwa inajiendesha wakati kwenye michezo. Huwezi kujua litakalotokea kesho. Huwezi kujua. Hata Gerald hakujua itakalompata leo. Leo anashindwa kulisha familia, anashindwa kutunza familia kwa sababu kile kipato alichokuwa anakitegemea kwenye michezo ndio hivi hawezi kucheza kwa sasa mpaka baadaye kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo jihusishe kwenye michezo, jihusishe kwenye biashara, kilimo, jihusishe kwa ufupi ujasiriamali. Tujikite huko. Usiangalie jinsi ambavyo unashangiliwa sasa ukafikiri maisha yatakaa hivyo. Okay, inawezekana basi usipate shida hiyo ya ajali na vitu vingine, lakini kuna kipindi utastaafu au utakuwa mwanamichezo siku zote. Jitahidi kuwa mjasiriamali. Huu ndio ujumbe mkubwa. Lakini ujumbe wangu kwa vilabu pamoja na vyombo vinavyosimamia michezo TFF pamoja na Wizara ya Michezo na Utamaduni. Ujumbe wangu mimi ningeomba wachezaji wengi nimewaona, nimeombea wachezaji wengi ambao wengine wanapata shida mbalimbali. Nilichokiona kigundua kwao, wengi wanapata shida za kiafya hawana bima za afya ambazo zinatokana na vilabu vyao au vinavyotokana na usimamizi wa vyombo vinavyosimamia michezo. Sijui, pengine sera ipo hiyo, lakini haijawa Haijafanyiwa kazi. Ninaomba ipitishwe, iwekwe mkakati, wanamichezo wana bima. Tunaweza kuwa tuna watu, kwa mfano ukiangalia timu ya taifa, wachezaji wengi wanacheza sana kwa oga, kwa oga mkubwa sana. Hata mwingine unaweza kuona wana perform chini ya viwango, ni kwa sababu hawana uhakika wakiumia. Tuwawekee bima na isiishie tu kwao, na iangalie na familia zao. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwa wadau, kwa viongozi wa vilabu, kwa vyombo vinavyosimamia michezo pamoja na Wizara ya Michezo, kwamba tuangalie iwekwe sera, kama ipo basi naomba isisitizwe, na kama ipo basi iwekwe ya wao kuwa na bima ya afya, itawasaidia sana. Ushauri mwingine, nikirudi kwenye swali lako la msingi, ushauri mwingine ni kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, ninaomba tusiwe na hii swala la kuwashambulia wana michezo, kuona wana michezo sio watu wa Mungu. Hapana, kama nilivyosema awali, haiwezekani kabisa Mungu akatolea mfano tuwe kama wakimbiaji, tuwe kama wana michezo, kama Mungu haikubali hiyo michezo. Isipokuwa ni hiyo michezo inafanyika kwa namna gani ndio kuna tatizo. Tatizo sio michezo, tatizo ni inafanywa kwa namna gani, wanaweka imani wapi. Kwa sisi watumishi wa Mungu, ninaomba tuwaelimishe. Naomba tuwaelimishe wana michezo ya kwamba Mungu anaweza kuwasaidia, anaweza kuwalinda kiafya, anaweza kuwasaidia kuwapa baraka na neema. Japo tuambie na tuasisitize kwamba Mungu sio mshabiki wa timu yote, lakini anaweza kuwapa mibaraka, akawapa neema na ulinzi. Tukiwaacha ndio wanatafuta waganga, na Biblia inasema kwa nini watu watafute na kwenda kuuliza kwa miungu wakati kuna Mungu katika Israeli, wakati kuna Mungu katika watu wake. Kwa hiyo tuwaelekeze. Nitatoa mfano. Amekuja kwangu Balama Mapinduzi kwa kipindi alichokuwa naumwa, nimeomba naye mara kadhaa. Sasa hivi anacheza. Kuna kijana anaitwa Razak Alfan ambaye ni mdogo wake na Nizar Alfan. Amekuja kanisani, mpaka sasa hivi amekuwa mtumishi kanisani, amepona, tumeomba naye. Mpaka juzi nilikuwa namwambia sasa tafuta timu. Na nadhani katika ligi kuu kwa neema ya Mungu namuombea apate timu. Yuko vizuri, kaanza mazoezi Razak Alfan. Lakini pia nimeomba na Gerald Matias ya kanisani, nimekuwa nikimtumia pia watumishi wa muombe kwa kipindi ambapo tunakuwa sipo ndani ya nchi, nimesafiri kwenda nje, wanaendelea kumwombea na ninaamini Gerald Matias atapona na atarudi kwenye michezo. Kwa hiyo tuwa embrace hawa wachezaji, tuwasaidie wasikimbilie sehemu zingine. Kuna ushirikina wa kutosha. Wachezaji wanategemea nguvu zingine kwa sababu hawapati maybe mwongozo wa watumishi. Kwa ujumbe kwa watumishi, tuwasaidie hawa watu, ni sehemu ya jamii na ni hazina ya taifa, wamjue Mungu wa kweli na wamfuate Mungu wa kweli. Asante sana mtangazaji Jane Kishai kwa kuwa nasi leo pamoja na crew nzima ya Mpenja TV. Asante sana, Mungu akubariki. Labda nitoe shukrani kwako, lakini na kwa wote ambao umekuja nao, walioko nyuma ya kamera na watu wote ambao wanafanya kazi kwenye Mpenja TV. Lakini pia nitoe shukrani kwa ajili ya kanisa kwa kuhusika nami katika tukio hili ambalo ni moja tu, yapo mengi ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Lakini pia nisisitize ya kwamba haya mambo yote tunayofanya, tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Ukihitaji kutupata, namba zetu ziko hapo ambazo zitatolewa kwenye screen yako. Unaweza kutupigia tukakuhudumia kiroho na ukafika kanisani kwa ajili ya maelekezo makuu ya kimungu, na Mungu atakubariki. Zaidi ya yote, haya yote tunayofanya, tunalenga siku moja uende mbinguni. Muamini Yesu Kristo, hujachelewa. Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ndio ujumbe wangu kwako, na Mungu awabariki. Asante sana mtangazaji. Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.